Hello, habari yako, natumaini ujambo na unaendelea vizuri. Pole sana kwa situation ya changamoto ya ugonjwa ambayo umekuwa ukipitia. Kiukweli unapata experience mbaya kwa sababu unapata maumivu, unajisikia vibaya, umekata tamaa, unakuwa mnyonge. Mimi nikutie moyo kwamba inawezekana ukatoka hapo ulipo ukarejea katika hali ya kawaida ya zamani na ukarudi kuwa mzima kabisa. As long as bado hujakata tamaa, lipo tumaini kubwa la wewe kupata matokeo. Sasa watu wengi wamekuwa wakinipigia simu niwaelekeze namna ya kutatua changamoto ya choo kigumu. Sasa na mimi nimeona kwa sababu idadi imekuwa ni kubwa ya watu ambao wanahitaji kufahamu, nimeona siwezi kumjibu mmoja mmoja, ndio maana nimetengeneza video hii. Njia hii ni simple kama utakuwa umeamua kuichukua na kuifanyia kazi kwa 100%. Kitu cha kufanya kila siku asubuhi utakapokuwa unaamka, pasha maji ya uvuguvugu then kunywa glasi moja. Hata kama choo yako ni ngumu kiasi gani, kupitia maji ya uvuguvugu glasi moja, choo yako itafunguka na utarejea katika hali ya kawaida. Kumbuka, unapoanza zoezi hili hakikisha usiwe umekula chochote na usiwe umepiga mswaki. Kitu ambacho natakiwa kuanza nacho ni matumizi ya maji ya uvuguvugu glasi moja. Yatakusaidia kuweza kufungua choo yako na utarejea katika hali ya kawaida. Si vizuri sana, si rafiki sana kila siku kuwa unatumia dawa kwa ajili ya kufungua choo. Of course utatumia dawa itakusaidia kufungua choo, lakini changamoto itarudi pale pale kwa sababu bado hujatibu kile chanzo cha tatizo. Kwa hiyo ni muhimu sana ulifahamu hilo. Ni muhimu sana pia kujikita kula vyakula ambavyo viko katika mfumo wa nyuzi lishe au vimekaa katika mfumo wa fibers, vitakusaidia kwenda kujenga mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ambao umekaa dhaifu sana. Kwa hiyo unapoendelea kupata choo kigumu kwa muda mrefu, kinachofuata kwako ni kwamba utakuja kupata hemorrhoids au bawasiri, vinyama chini ya haja kubwa. Kwa hiyo unapopata choo kigumu isiwe swala la kupuuzia. Pia ni muhimu sana kuzingatia unakula chakula gani, kwa sababu ukisha kuwa na udhaifu kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, si kila chakula unatakiwa ukiweke tumboni. Weka vyakula vile ambavyo vimekaa katika mfumo wa nyuzi lishe ambavyo vitakwenda kukusaidia kabisa kujenga mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, ili hata kama unatumia maji uweze kupata suluhisho la moja kwa moja. Mfano vitu ambavyo kidogo natakiwa jitahidi kuachana navyo, jitahidi sana kupunguza ulaji wa tambi, jitahidi sana kupunguza ulaji wa vyakula ambavyo vimekobolewa, kula dona, jitahidi kula mboga za majani, kula mchicha, kula parachichi hizi, kula matango, kula karoti, kwa sababu unapokula vyakula hivi viko katika mfumo wa nyuzi lishe, vitakusaidia kwenda kujenga mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, hatimaye utaweza kuondokana kabisa na changamoto ya choo kigumu. Kuendelea kutumia dawa, kumeza dawa kwa ajili ya kufungua choo inaweza ikawa suluhisho kwa muda, lakini lisiwe suluhisho la kudumu la moja kwa moja. Kwa na kusisitiza kufanyia kazi hiki ambacho nimekushauri, kichukue. Hii video unaweza ukashare kwa rafiki yako karibu, na pia kitu kingine usisahau kusubscribe hapa ili uwe mwanafamilia, kwa sababu unapo subscribe kwenye alama nyekundu hapa chini hakuna unachopoteza, unachoongeza kwako wewe ni kupata makala kama hii ya kuweza kukusaidia kujitibia hata ukiwa nyumbani. Usisubiri uzidiwe, upelekwe hospitali, hali iwe mbaya sana, kwa sababu kuna tips mbalimbali kama hizi. Hizi tips ninazozitoa pengine unaweza ukaziona ni ndogo, lakini ni kubwa kama utatake serious na ukazifanyia kazi kama inavyotakiwa na kufuata kile ambacho nimeelekeza. Jitahidi sana kula vyakula vinavyokusaidia kujenga mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuliko kula vyakula ambavyo vinakufanya unyong'onyea kabisa mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Kumbuka, afya ni maarifa. Unapokuwa na knowledge kama hii, maana yake itakusaidia kuweza kupunguza pia hata gharama, kitu ambacho ungekinunua unaweza ukafanya we mwenyewe nyumbani. Swala la maji unaweza ukalipuuzia, lakini swala la maji ni maji ambayo imewasaidia watu wengi na imeondolea changamoto. Fanyia kazi hiki kitu Kila siku bila kuacha, kwa sababu changamoto umekuwa nayo kwa muda mrefu, sio kwamba imetokea leo. Kwa hiyo unapoweka mkakati kwa ajili ya kuondoa hii changamoto, inahitaji kuwa na subira. Ili zoezi lifanye asubuhi peke yake, nenda nalo asubuhi peke yake. Kama ukihitaji pia ushauri wa karibu, unaweza ukapiga simu kupitia namba hizi ambazo ni 0744553357 au unaweza ukapiga namba hizi 0764233411. Tupigie namba hizo ili tuweze kuwa na wewe karibu, lakini usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii, kuwa mwanafamilia, kuweza kuungana na sisi, kwa sababu utakapokosa kusubscribe hapa wewe unapoteza, sio kwamba mimi napoteza, kwa sababu siku nyingine nitaupload video ambayo pengine ingekusaidia tatizo lako ambalo linakusumbua, lakini kwa sababu hujasubscribe utashindwa kuweza kuona, utashindwa kuweza kujua ni kitu gani kimewekwa. Lakini unapokuwa tayari mwanafamilia hapa, maana yake inakuwa ni wewe inakuwa rahisi kuweza kupata taarifa. Ni hayo, may God bless you. I'm out.